Madereva 29 wa mabasi yanayofanya safari ya kwenda mikoa mbalimbali wamekamatwa kwa makosa ya kukiuka sheria za usalama barabarani kwenye barabara kuu za mkoa wa Pwani. Kaimu kamanda wa polisi Pwani Abdi Isango amesema Machi 29 kuwa kati ya madereva hao 22 wamekamatwa kwa kosa kuyapita magari mengine ya mbele sehemu isiyoruhusiwa, wrong overtaking, na wengine 7 kwa kosa la mwendo kasi.
Kuwapiga faini madereva watano, mmoja tulimuonya na 23 tunategemea kuwapeleka mahakamani. Lakini kwenye hiyo operation tulimkamata dereva wa basi la Superfeo lenye namba za usajili T 754 DML linalofanya safari zake Dar es Salaam Songea, likiwa linaendeshwa na dereva anayeitwa Peter Agustino mwenye umri wa miaka 38, mkazi wa Makambako. Yeye tulimkamata akiwa amefanya makosa mawili. Kosa la kwanza ilikuwa ni wrong overtaking, yani kulipita gari lingine lilokuwa mbele yake sehemu ambayo hairuhusiwi. Lakini pia baada ya kumkamata tulibaini ana kilevi, na baada ya kumpima kweli tukakuta ana ulevi wa kiwango cha 26.8 miligram per milliliter. Dereva huyu mpaka sasa tunapoongea yuko lock up.
Kamanda Isango ambaye pia ni mkuu wa kikosi cha usalama barabarani ameeleza pia wamewakamata watuhumiwa 21 kwa kosa la kujihusisha na utengenezaji bangi kete 155 sawa na gramu 77.5 na kwamba watuhumiwa wote watafikishwa mahakamani kujibu mashtaka dhidi yao.
Tulifanya operation hizo na kufanikiwa kukamata watuhumiwa 21 ambao walikuwa na bangi misokete 155 ambaye sawa na uzito wa gramu 77.5. Aidha, majira ya saa 1:30 usiku maeneo ya Mapinga wilaya ya Bagamoyo tulifanikiwa pia kumkamata mtu aitwaye Wilson Jengua akiwa na mtambo wa kutengenezea pombe haramu ya moshi maarufu gongo, pamoja na lita 62 za pombe hiyo haramu ya gongo. Watuhumiwa wote watafikishwa mahakamani mara upelelezi utakapokamilika ili kujibu mashtaka yao. Ndugu wanahabari, mkoa wa Pwani, Jeshi la Polisi tunatoa wito kwa wananchi wote wa mkoa wa Pwani na Tanzania nzima, tujenge tabia ya kutii sheria kama ambavyo mkuu wetu wa jeshi Afande Simon Sirro, Inspector General wa Polisi, alivyoongea jana na wananchi.